Kama mhamasishaji wa timu Kibwana Shomari, niseme tu hii ni wape tabasamu. Kuna watu tunaenda kuwapa tabasamu, lakini kuna watu lazima wateseke. Timu huko sijui timu Dickson Job, timu Mboneke, Mboneke sijui Mandevu. Uchomoki, uwezi ukachomoka na komwe lako. Sijui unaelewa vizuri. Yaani kwenye pitch mle ni lazima tukapate ushindi. Wachezaji ambao wapo kwenye timu ya kakaangu Kibwana Shomari wako physically fit, mentally fit, lakini pia fit fit. Nikisema fit fit, fit ni miguu, fit ni usawa wa miguu. Ninaye kakaangu Msuva. Ninaye kakaangu Simon Msuva ameshaniahidi. Mwanya anapenda kuniita Kipengo. Kipengo, mle nina hat-trick. Nikasema sasa sawa, kama una hat-trick, mimi kwangu mimi hainitoshi. Mimi nishazoea ushindi wa goli 7, 8, 9, 10 na kuendelea. Akaniambia hilo usiwe na wasiwasi nalo. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro tunaomba wajiandae kupata burudani ya upande wetu. Yaani sio burudani ya upande wa timu ya Dickson Job. Kwa Dickson Job kule mambo lazima tu yatatindinganya. Lazima tu achezee. Lakini kwa upande wetu tutatoa burudani ya kutosha, lakini pia support kwa wakazi wa Morogoro kuja kushuhudia hii burudani ya mpira wa miguu tunahitaji sana, na ndio lengo haswa nadhani. Mboneke nafikiri uwezo ukachomoka, na hata kama ukipewa hii mic uwezo ukaongea swala la wewe kushinda. Tumeshajadiliana huko kwamba huu mchezo unaenda kupoteza, labda kama utaamua kubadilisha. Na hata tukirejelea kwenye katika naniliu, kwenye katika rangi hii huko imetokea tu kwa dharura. Tulivyopewa tu hizi t-shirt za Wape Tabasamu, yule aliyotupa t-shirt akasema hii nyeupe ni kama malaika, moyo safi. Lakini huku tayari huku mambo giza, huku kuna giza, hawaoni chochote kinachoenda kutokea kwenye katika jamhuri. Kwa asanteni sana, kikubwa nahitaji tu support.
Asante sana.
Hatari. Okay, asante. Thank you. First of all, unajua kwa sisi ambao wahamasishaji ambao tuna akili timamu, cha kwanza hatuwezi tukaongea ongea tu bila hata kuwashukuru waandishi wa habari na watu waliofika. Sisi tumewakuta hapa, inabidi tuseme jamani, poleni na majukumu, tumechelewa. Ila hatujachelewa. Sio tunasema mimi nikiwa kama mhamasishaji watu tayari wanajua. Kwa hiyo ngoja kwanza nisiwe mwongeaji sana, niseme tu asalamu alaikum. Wale wa Kristo, shalom shalom, wanakwenda wameshinda. Asante. Sasa hapa naweza nikasema niseme tu sio mbaya, anaitwa Dickson. Anaitwa Jobu. Jobu watu wanasema Jobu ni Ayubu, Jobu ni kazi, sisi tunachojua. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha kazi kazi. Kwa hiyo hapa wape tabasamu ni kwa ajili ya watu wote wa Tanzania. Hasa hapa lengo letu sisi hii wape tabasamu sio kwa ajili ya kukomoana sijui nini, ila sisi tutakomoa wakina Kibwana. Kwanza Kibwana ni mtoto mdogo, aweza akashindana na sisi. Tukiangalia hata kiumri, maana physical appearance ni mtu mfupi, lakini pia magoli sisi hayo unasikia sisi sasa nasikia nanili mwanya, na huo mwanya wako tutatumia kama goli kupitisha mpira hapo. Unasikia? Hatari. Na ngoja kabisa nikwambie, unasikia hii hapa white sio mambo ya pure. Hii white unajua sisi watu weusi ndio tuliobarikiwa. Sasa na mambo yako white uone mtu Wewe umuone hata Kibwana amevaa.
Wewe mwenyewe umuone Dickson Job. Wewe umuone Dickson Job huko. Kama sio ukinisema unamsema huko tajiri wako. Pimbi nini wewe? Ha.
Jobu. Kwa nini sasa hukuni? Singekupa
Unageuka lenyewe.
Lakini sio mbaya. Leo tunaenda sasa kule pale kucheza mpira. Hapa ni mpira ambao sasa kule Morogoro tunaenda kupiga mwingi. Niseme tu kifupi kwamba sisi hapa ni tayari ni washindi. Hiyo hapa inafahamika. Kwa hiyo Kibwana Shomari pamoja na huyu hapa ndugu yako, nyie hiyo hapo siku mtavalishwa tu nini? Hivi maana yake mshindi wa pili naye anapewa nani? Ile medali? Apewi hii hapa. Kwa hiyo ampewi, cha msingi tu tutawapa tu hela ya nauli ya kurudi. Kwa hiyo niseme tu hivi kwamba tunachohitaji sisi mashabiki, tunaenda kupiga kule Morogoro, tutaenda kuzunguka Morogoro nzima. Hata kama kina Jobu hamjui, sisi mipango yetu hatutaki kuambia hapa, lakini hivi tukitoka hapa tunaenda Morogoro. Morogoro tunaijua. Si tunaenda Morogoro? Au hutaki nikushirikishe?
Usinishirikishe.
Toka hapa. Asanteni sana. Kwa hiyo niseme tu hivi, hii mechi ikipigwa tunaomba nanili Jobu, usianze kusema sijui sisi hatu concentrate, tunaomba tuirudiwe hii mechi hairudiwi. Sisi tayari ni washindi.
Ah, wewe mbona unasema
Koni Jobu. Koni Jobu au ni?
Huyu Kibwana, nasema Kibwana, hiyo hapo siku. Nasemeje hiyo hapo siku Kibwana, usiombe mechi irudiwe.
Yaani wewe
Amna, tunapiga goli nyingi, unasikia?
Sasa kwa nini umemtaja Jobu Jobu huyo?
uko upande wetu, njoo huku tu.
Wewe mimi nakwambia mimi nipo huku, nasema mimi nipo. Na I say, na sisi hapa ni kazi kazi.
Ali mshafungwa mapema yote.
Hapana, sisi hatujafungwa. Nasemeje, sisi ni kazi kazi. Kwanza umeona Jobu alichofanya. Unaweza stand up, stand up. Stand up. Sisi ni kazi.
Atakamatwa huyo akionekana nje.
Aweza akakamatwa. Huyu ni Job. So niseme tu asante, lakini mambo mazuri yatapatikana mitandaoni kule Morogoro. Morogoro kule nishaongea mpaka nataki niseme, na nataki nionyeshe upande wangu wa pili mwingine kutoka huko. Lakini kule Morogoro tayari nishazunguka. Kwa hiyo kule Jamhuri ina kazi hiyo siku. Jamhuri hiyo siku ina kazi. Moto unaenda kuwaka pale Morogoro Jamhuri. Kwa hiyo cha msingi nataka tu niseme mashabiki, njoeni sasa hiyo siku. Nini? Mwanya huo unacheka cheka tu, tunaangalia distance ya kupiga kufunga mkono. Muda wote tuonyeshe hilo mwanya. Hata kwa hiyo mashabiki ni waombe wa Morogoro, Tanzania, Mbeya, mikoa yote ya Dar es Salaam. Hiyo siku na nili Morogoro inaenda kusimama, tunaenda kucheza mpira. So niseme tu thank you.